Naam, karibu tena mtazamaji, tuko na dadangu hapa ndani ya studio, alikuwa anatueleza masaibu ambayo aliweza kuyapitia. Unasema ilivyofika Novemba, alisema harusi teke teke.
Novemba sasa akaanza kuharakisha. Akawa ananitumia messages akiniambia kuna loan yenye ana apply.
Lakini mlikuwa mnakutana wapi?
Alikuwa anakuja tunakutana, mara nyingi tulikuwa tunaenda kukutana Githurai 45. So tulikuwa tunapatana na yeye.
Hakuna hata wakati mmoja ulimwambia nataka kwenda nyumbani kwako?
Mimi vile alinionyesha hivyo na mama yake vile alikuja sasa akaanza kuwa na mipango ya haraka haraka. Maana ilikuwa kama uhusiano kama miezi 7. Sasa ilikuwa imeenda sana.
Miezi 7 hujui kwa mtu? We.
Si kila saa nakwambia ako kazi, ako hivi, so sikuwa na hiyo jeshi sasa.
Kazi wapi jeshini? Hakukupeleka hata huko?
Alikuwa ananiambia tu ni Embakasi. Sasa alikuwa ananiambia ni wapi wapi. Sasa akawa ananiambia kuna loan na apply na hiyo loan ndio nataka tusaidie kununulia watu chakula na transport ya kubeba pastors na wenye wanapenda ndio tuombee, tufungulie nyumba tuingie. Na hii loan inachukua 24 hours. Na hii loan nimeambia wanataka 10,000. Ndio ni apply, ndio wanipatie hiyo pesa. Na mi juu sijalipa mshahara, naomba nitafutie mahali 10K saa hii unitumie.
We.
Na juu mimi nilikuwa na hiyo tamaa ya ndoa, hapo nilikuwa naona ni ndoa tu. Nikaenda nikakopa, niko na neema ya kuenda kuongelesha mtu ananipea pesa. Nikaenda nikaongelesha msichana mwingine anafanya hapo ni M-Pesa, nikamwambia within 24 hours, juu mimi nafuata chenye ameniambia. Within 24 hours nitakuwa nimekurudishia mpaka na interest ya 200 juu. Akaniambia ni sawa, akanipatia. Nikamtumia. Na sasa yeye alikuwa ananipea hiyo namba, natuma kama pay bill. So sikuwa na namba yake ya Safaricom, ilikuwa nga Airtel. So ninaiweka na nitumia pay bill business number na ninaweka account niyo namba yake.
Ngo sana pay bill paka.
Anapata pesa. Ninakaa hiyo 24 hours inaniisha. Nakaa 2 days anapiga simu anasema, hey, hiyo loan ili fail. Hata angalia niko sasa Cooperative Bank nimetunga laini.
Na nakupigia picha.
Anapiga picha mpaka hizo karatasi vile ana sign ananiforwardia. Sasa haingekuwa kwa akili yangu ni uongo. Ananitumia akaniambia na hii wanataka 8,000. Na nika hapa na 2,000 peke yake. Jaribu upate 6,000 unitumie. Nikamwambia sasa hii nitatoa wapi? Kuna mama alikuwa akinitanga vibarua mara mingi mingi. Huyo mama nikampigia simu. Juu huwa ananipenda na huwa anakuwa na bidii, akanitumia 8,000 hiyo tena yenyewe. So sikumtumia yote, nikiweka 2,000 nikamtumia 6. Nikaenda tu bado paybill nikaforward ikaenda. Tena ananiita tu akaniambia
Na umuulizi mbona sikutumii kwa namba yako?
hiyo haikukua. Juu alikuwa ameniambianga kazini kwa wanatumia tu hiyo ID ya kazi. Sasa wananga hii ID hata anaweza pata laini ya Safaricom. Hata kuna day alikuwa anataka ID yangu ili achukulie Safaricom.
We.
Na nikawa sikukubali hiyo. Sasa ikafika hiyo nikamtumia, akaniambia hiyo inatoka 44, 48 hours itakuwa hiyo pesa imeingia.
Siku mbili.
Nikakaa ikapita siku ya tatu hakupiga simu.
We.
Siku ya nne akapiga akasema, hii kitu ni kama imetufelisha.
Tena.
Sasa sijui itakuwa aje. Nikamwambia wewe unataka aje? Akaniambia mimi nataka Saturday nikuje tufanye hii kitu ishi.
Ndoa.
Unaweza fanya penye unaweza pata tu vitu haraka haraka. Nikamwambia kuna duka yenye mimi huwa nafanya usafi, huyo mtu si mbaya anaweza nipatia. Akaniambia na story na nyama, nikamwambia story na nyama pastor wangu atanisimamia, anajuana na mtu wa butchery, hiyo kila kitu. Akaniambia na nguo, nikamwambia nguo kuna msichana alifanya harusi kanisani pia ndasimama. Akaniambia na kila kitu yenye unafanya make sure unaandika chini na unanitumia ni pesa ngapi.
Yeah.
Hiyo vile ninakuja tu hivi jioni yake, hiyo pesa tunakilia, tunapanda gari tunaenda kufungua nyumba. So mi juu ameniawisha hivyo, mi nikienda mahali, nikienda kwanza sasa hiyo ni harusi nimeanza na pastor wangu ako na mimi bamba tu bamba ananisaidia.
So unapanga harusi.
Praise and worship wenzangu wakasema juzi tu ndo tumeshona hizi vitenge, hizi ndo tutatumia. Tusimame na wewe, usikuweko na wasiwasi. So watu wakaanza kunipea hope.
Yeah.
Sasa hao ndo watakuwa kama wasichana wangu. Hivyo juu pasa nisema sasa hata ni harusi na unajua juu Kibera ni mtaa wa mahasoli, wakisikia kuna harusi mahali wanakimbia. Pasa juu kanisa yetu ni ndogo, akaenda akaomba hall kubwa, wakamwambia ni 5000.
We.
Akalia akasema niko na 3, wakakubali. Hiyo ni pesa pasa pia ameanza kuingia kwa loan sana kopa. Anaandika chini namtumia, ananiambia is all right my wife. Atuma. Kwanza ilikuwa nikiitwa jina wife, mimi naona nimefika. Akaniambia we sasa jaribu chakula.
Yeah.
Nikaenda kwa mtu wa chakula nikamwambia nipatie 50 kg ya rice, nipatie 10 liter ya mafuta, Unipatie na hizo vitu ndogo ndogo, nipatie bantri 2 ya unga ngano, na unipatie na uniongezee 10K juu na uniandikie chini.
Upike pilau.
Jioni harusi ikiisha tu hiyo Saturday jioni mimi nakuletea.
Harusi ikiisha.
Akasema haina shida Mama Elvis, nitakushughulikia. Aki hizo vitu zikatoka zikienda kanisani. Makazins wangu hapo wenye walikuwa kanisani wakasema sio wenyewe tutajitolea kupika. Pastor akaenda akasimamia nyama 20 kg. Yeye mwenyewe akasimamia, akasema harusi kisha TV, nikamtumia yeye sasa. Nikiandikiwa hiyo barua mimi namforwardia kwa WhatsApp natuma. Inaenda.
Na yeye anasoma.
Anaisoma anasema iko sawa, hata mimi naandika chini hiyo budget. Yeye mwenyewe sasa ananiambia hivyo. Sasa akaniambia na mambo na nguo, nikienda nguo huyo msana akanipatia nguo na 5K. Kiatu mimi mwenyewe nikienda msana huyo wa M-Pesa nilirudi tena hapo nikamwambia wewe andika tu chini, nipe 15,000. Sasa hiyo 15,000 nitaka kusimamia hizo makabeji tu vitunguu nini na mimi mwenyewe kiatu. Yaani nilikuwa nataka tu ikuwe simple, yani haraka. Ndio ananiambia sitaki hii mwezi ishe kwa sababu ninapewa transfer naenda Isiolo na itakuwa mbali. So mimi nikawa nafanya hizo vitu zote. Ilipofika Saturday sasa tumejiandaa. Ikafika asubuhi akanipigia picha manguo zenye nataka kuvaa. Nijague. Mimi nikamwambia hii ndio nikamwambia hii ndio favorite.
Yeye bwana harusi sasa.
Nikamwambia sawa, akanipiga picha akanitumia wanaume, alikuwa na wanaume wanne. Akapiga picha akanitumia, akaniambia hao ndio wananileta. Nikasema sawa. Pia mimi nami naforwardia pastor. Naambia ndio huyu amejipanga. Asi kidogo akaniambia ninongoja gate pass. Sasa mimi sikuwa najuanga gate pass ni nini.
Yaani atoke kazini.
Yes, akasema naongojea mtu bana kuja kumtoa. Sasa mimi nimekaa kwa neti yangu nimetulia, bwana anakuja. Napiga simu, uko sawa? Nitumie picha namtumia.
Hapo ushavaa, umepakwa makeup.
Niko kila kitu, niko kanisani. Nimekaa nimetulia. Ikafika saa 4 ati gate pass nimepewa, lakini naongojea mtu wa kunitoa. Mwenye akuja kunishikia kazi. Akapiga picha gari fulani. Akasema hata hii gari ndio tumehaya, nitakuja nayo.
Tunakuja nayo.
Ili blue tick tu, phew, ameidelete. Hai. Nikaambia Mungu sasa final anakuja. Ikafika saa 5 hakuna. Na ukipiga simu ana receive tu vizuri. Ananiambia hata huyu mtu aminis. Yaani hata mimi naona tu aka ananikosea. Ananiambia ako kwa njia na afiki. Akaniambia bati tulia tu. Pastor anaanza kuniambia watu wamejaa, watoto. Na vile unaelewa ghetto. Ikafika saa 7 hakuna, watoto wanaanza kulia. Chakula ikapeana watoto wadogo wakule.
Mtu akaanza kula kabla sherehe.
Watoto wakaanza kula. Kidogo ilipofika saa 9, nimekaa hiyo muda wote mpaka saa 9. Akapiga simu akasema gari yetu imegwama kwa barabara juu ya mafuta.
What?
Unaweza pata mahali 2500 ututumie tuweke mafuta.
Mafuta.
Juu mimi sikuwa nataka, juu mimi nasa najua tu kuna hope juu hajazima simu. Anapokea, sasa mimi niko na hope anakuja. Sikuwa na otherwise na singeweza kutoka, nikaita pastor yangu. Pastor yangu nakumbuka aliita mama kanisa, walichukua kwa hazina ya kanisa sadaka, wakanipea, nika forward tena.
Patia bwana.
Nikatuma, nikaambia weka mafuta. Wakawa wanakuja, akasema tuko turning. Na hapo penye anasema turning inakuanga kama na gari 5 minutes umefika kanisani. Hii turning.
Alivyofika tani mkaita watu waanze kusimama.
Watu wasimame sasa. Pasa anatangaza anasema bwana harusi ako karibu, na kuna bishop rafiki yake alikuwa amekuja kutuunganisha. Akasema sasa hapa imefika mahali wako karibu, tukaribie, ingieni, ingieni. Sasa nikaanza kuwa na hope. Ikafika saa 10, turning yenyewe hii afiki. Saa 11 watu wakakula chakula.
Watu bado wako.
So unajua sasa wengine wamechoka, sasa wanaanza kuongea.
Udaku ya kijiji.
Hii harusi yenyewe kwani mpaka saa hii. Ilipofika saa 12.
Ukasikia aje?
Sasa mimi nikasikia roho inafanya kitu ya kwanza nilifanya hivi ni madeni. Na niko na mimba miezi 2 sijashare na mtu yeyote. Maana nilipomwambia yeye niko na mimba akasema sasa hata hiyo mimba itakuwa kubwa kama umeshaenda kwako.
Ndio maana aliharakisha harusi.
Yes, akasema sasa hata sitaki useme vitu vingi. Kwanza nafurahia sana vile umebeba ujauzito wangu. Sasa singetaka kuambia pasa, nikasema tu itakuja kuwa kama surprise siku moja ndarudi kanisani kutoa shukurani. Nikawa na nyamaza. Sasa kitu ilikuja kwa akili yangu, woi madeni. Saa 12 mtu hajafika, watu wakawa wanaenda.
Na watu wamekula.
Ni washakula wameenda.
Veil bado umejifunika.
Nikatoa sasa, nimeanza kusweat. Sijaiona harusi bwana harusi mpaka 6 hajafika. Lakini pastor ananipea tu hope. Akapigia pastor mwenyewe simu. Pastor, hata iwe saa 2 we unatuombea, hata kama watu watakuwa wameenda, we tuombee tu na sisi tunapanda gari Nenda maana pasta hii mpaka tu nifike.
Tunakuja. Mm.
Pasta akasema ilifika hiyo saa 1, pasta alitangaza namba yake ya simu, kila mtu apige ya huyo mwanaume sasa.
Namba ya nani sasa? Ya bwana harusi.
Kila mtu apige ili wasijue ni pasta anadanganya. Pigeni hiyo namba. Ikipiga anashika kwa tumefika tumefika. Huyu akipiga tumefika tumefika. I give up. Watu walienda wote, nikabaki.
Waumini wote walimpigia simu.
Kila mtu alikuwa anapiga, wanauliza umefika wapi, si tumekaa mpaka saa 1 hii.
Mm.
Watu wote walienda, nibaki na leaders peke yake na pasta wangu. Sasa mke wa pasta ndiye alishikanisha haraka, akakuja akakaa na mimi, maana ninatetemeka, nguvu imeniisha, ninaanza kukumbuka madeni ya wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Ilipofika saa 2 off.
Alizima simu.
Alienda off. Alipoenda off, nilishiwa nguvu. Kitu cha kwanza nilisema, sasa nikaanza naanza kujiita, kwa nini hakufika kwetu kwa boma?
Mm. Mm.
Kwa nini nilikutana? Sasa nikaanza kujiita mkutano mwenyewe. Kwa nini mamake nilionana naye barabarani? Na huyu mtu hajai nipea Safaricom namba. Oi, kuisha Mungu wangu. Hivyo ndo niliisha nguvu.
Ukabaki na madeni.
Na anti yangu alikuwa amekuja, akaenda. Anti yangu alipofika nyumbani, wakiweka mtoto wangu kwa gari. Nikasukumiwa huku. Sasa nilikaa kanisani kwa pasta yangu siku 3.
Hutaki kutoka nje.
Sitokangi.
Mm.
Pasta anaona tu huyu akiachilia nitaenda kunywa sumu hata nikufe. Nikaenda nikachukua mtoto wangu nikakuja. Sasa maisha ilikuwa ni huyu mtoto ndajua anaenda shule, huyu msichana pia anaingia.
Hiyo ni lini sasa?
Hiyo ni 2023 kisha.
Mm.
Nikasema sasa mimi nitajua nafanya aje. Wakati alienda hivyo sasa nikaanza kulea tu mimba, nikashare sasa na mama pasta, nikamwambia mimi ni mjamzito.
Mm.
Barabara ya madeni ndio penye napita ni naenda kwangu.
Mm.
Nilikuwa hata sitoki. Juu huku nitashikwa, huku nitashikwa. Nilikaa chini nikacalculate deni ilikuwa 100,048.
Mm.
Na hii maisha ya shida, nafua. Nitajua rent.
So mpaka leo unalipa deni?
Mpaka leo nikipata mahali kakibarua naenda nalipa kadogo narudi. Kijana wangu anaenda junior, hajajoin kwa sababu sitamake.
Unalipa tu madeni ya harusi yenye kuwa.
Nalipa tu madeni tu ya harusi, nalipa hiyo madeni.
Na majirani wanakuambia aje?
Nikuchekelewa tu. But kuna wengine wao wananitia moyo. But mpaka saa hii hata sijui kama ako ama alikufa.
Eh.
Sijawahi sikia simu yake.
Unajuaje labda kweli alikuwa barabarani?
Sijui, lakini mbona alizima simu?
Mpaka leo.
Mpaka leo hii, mpaka mtoto nimeshazaa. Mungu,
Na jina yake unajua jina yake kamili ama alikuwa ni jina alikudanganya?
mimi sijui. Maana jina yenye aliniambia alikuwa ananiambia naitwa Moses, sasa sijui.
Hakuonyesha hata ID.
Mimi vile alikuja ni in the name of marriage.
Na ule mama yake alikuintroduce.
Naye namba ilienda off, vile yeye alienda off huyo pia ikaenda off. Juu tulikuwa napigia mpaka mama yake haiendi. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, ndajua ni madeni, ndajua ni kulea ujauzito, ama nitajua mtoto mwenye nimetumanishiwa, ama nitajua msichana pia anaenda shule.
Na wale zile picha alikuwa anakutumia marafiki zake hukuwa meet hata moja.
Sikuwahi meet rafiki yake.
Hmm?
Sikuwahi jua rafiki wake.
Hmm. We. Haya, pole. Na siku nyingine ukipata kijana akisema nataka kuoa, ni kitu ambacho utakufanya tena?
Nililose hope na wanaume.
Hmm?
Maana ni wanaume watatu tofauti.
Hmm.
So waina atakuja na lugha gani? Kwanza huyu alikuja kwa madhabahu, na mimi mwanzo nilikuwa najua mtu akikuja kwa madhabahu ni mwaminifu.
Mm.
Mi huwa najua mtu akisimama kwa altar anaongea ukweli. Sasa atakuja na nini ingine?
Mm.
Ni ngumu, ilifanya nilichukia hadi ndoa.
Usichukie. Labda tu huyo alikuwa si mtu wako. Mungu labda hajakuwa hajakupangia. Lakini kwa hivi sasa naambiwa kwamba muda kidogo umetupa kisogo. Najua una mzigo wa madeni. Kwa mtazamaji anayekutazama, mimi ningependa leo watazamaji siku ya leo tuchangie tu bibie hapa alipe madeni. Anasema mwaka mmoja mpaka leo mwanamume amekimbia, ana madeni na madeni tena ya kijijini tena mnayafahamu. Labda uweze kusema nambari yako ya simu, watu wakusaidie kwa kile kidogo alichonacho. Huenda ukapunguza kidogo, si ndio?
Nashukuru.
Mhm.
Namba yangu ya simu ni 07 97 95 31 16.
Mm. Mhm. Mhm.
0797 95 31 16.
Ungependa kuambia nini?
Nawapenda.
Mm.
Na pia kama kwa vijana,
Mm.
Pia hii ni kizazi mnazaa. Msifanyie watoto wa watu hivyo. Kama unajua hujampenda muache tu.
Na mimi na imani huyo Moses, unasema Moses anakutizama kwa hivi sasa. Ukiangalia kwa ile kamera unamwambia nini? Ongea naye kidogo.
Sijakusamea. Imekuwa hadi kukuachilia, maana kila wakati ninapokukumbuka naona mtoto wako. Inakuwa ngumu kukusamea. Nataka tu nikwambie kama kuna mtoto wa mtu pia mahali utapata, usimfanye vile ulinifanya mimi. Heri muache tu. Maana mimi mwenyewe yatima, sina mama wala baba, nitabeba watoto niwapeleke wanile.
Okay. Sawa, pole pole. Tungependa kuendelea lakini naambiwa kwamba muda umetupa kisogo kwa hivi sasa. Mtazamaji, kwa yule ambaye ungepata kumfahamu, tumemsikia, ametupatia nambari yake kidogo, amesema hajamsamea yule jamaa, na pia vile vile ametoa nambari yake ili kidogo ule mzigo wa madeni tuweze kumpunguzia mtazamaji kupitia nambari ya rafa 22422. Nasema shukran sana, na wewe umeweza kutoa nambari ambayo umesema ni 07 kwa haraka haraka.
97953116.
Naam, mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, mengi na baada ya muda usio mrefu. Usiende mbali.